Mmoja alisema ya kwamba mafanikio ya uzeeni sio mafanikio mazuri sana. Walezi wanachokifanya au mentorship program kinachofanyika ni mtoto kumkuza hatua kwa hatua kulingana na ndoto yake husika. Muexpose kwenye yale mazingira ambayo unaona ndoto yake inaelekea huko, ili kupima kile kitu kilichoko ndani yake kama ni kweli hicho kitu ndicho ambacho anakitaka kukifanya. Mtu mmoja alisema ya kwamba mafanikio ya uzeeni mazuri sana kwa sababu nakuta nguvu zimesha kuishia na huna uwezo tena wa kufanya vitu vingi sana kama yule mtu ambaye amefanikiwa bado ni kijana. Sasa huwa tunachelewa sana kufanikiwa kwa sababu ya miundombinu ambayo tunajengewa na tunajikuta katika mazingira ya kujaribu na kukosea, zile trial and error. Sasa tunafanya majaribio ya trial and error kufanya vitu ambavyo havifanyi kazi, tunatumia muda mrefu sana, tunakuja kuconnect na njia zetu za mafanikio, umri umekwenda sana. Sasa ili uweze kumsaidia mtoto au kama utaweza kuelewa vitu hivi vitatu, itakusaidia sana kumsaidia mtoto wako aweze kufanikiwa mapema sana katika maisha yake. Jambo la kwanza, mfahamu mtoto ni nani, yaani gundua kipaji cha mtoto. Ukishagundua huyo mtoto ni nani, itakusaidia kujua ni kitu gani unakilea ndani ya yule mtoto, kwa sababu usipofahamu huyo mtoto ni nani, utalea kitu kingine au utampoteza huyo mtoto katika maisha yake, au utataka huyo mtoto aishi ndoto zako. Kwa hiyo gundua kwanza huyu mtoto ni mtoto wa namna gani. Ukishagundua ni mtoto wa namna gani, ndipo uje jambo la pili. Jambo la pili ni mweke kwenye mazingira rafiki ambao yanachochea ndoto yake kukua. Tunasema kwamba mazingira kazi yake ni kupima ile ndoto kama kweli ni ndoto au ni mawazo mawazo tu. Mazingira kazi yake ni kupima. Kwa mfano, mtoto kama labda anataka awe daktari, ukimexpose kwenye mazingira ya kile kitu anachotamani kukifanya, itapima au itathibitisha kama kile kitu kweli anakipenda moyoni. Kuna mwingine akiona kidonda anasema mimi nataka kuwa daktari, kabla hajaona kidonda cha mtu aliyeumia, lakini akiona kile kidonda cha mtu aliyeumia, kuna mwingine anasema a, kama udaktari ni hivi, hapana. Kwa hiyo muexpose kwenye yale mazingira ambayo unaona ndoto yake inaelekea huko, ili kupima kile kitu kilichoko ndani yake kama ni kweli hicho kitu ndicho ambacho anakitaka kukifanya. Jambo la tatu, ili mtoto wako aweze kufanikiwa kwa haraka, mweke chini ya uangalizi au chini ya walezi, ili waweze kusharpen, waweze kunoa ile talent alionayo. Usipo mweka kwenye mazingira rafiki au chini ya usimamizi na ulezi, huyu mtoto atachelewa sana katika mafanikio yake. Walezi wanachokifanya au mentorship program kinachofanyika ni mtoto kumkuza hatua kwa hatua kulingana na ndoto yake husika. Nje na hapo ni rahisi sana huyo mtoto kumpoteza, kwa sababu unaweza ukawa na watoto mmoja, wawili, watatu, ukajikuta huna uwezo wa kuweza kulea vile vitu vilivyoko ndani yao, na kwa sababu hiyo utalazimika tu kulipa gharama ambayo itakulazimu wewe kumweka chini ya hao wasimamizi waweze kumsharpen na kumsukuma na kumweka kwenye mikondo ambayo inachochea mafanikio yake. Kama utafanya mambo hayo matatu, ni rahisi sana huyu mtoto wako kufanikiwa mapema sana, kwa sababu atatembea moja kwa moja kwenye njia ya mafanikio kuelekea kule anakokwenda na chini ya uangalizi. Najua kuna vitu umejifunza katika somo hili. Niandikie utaanza kufanya kitu gani katika mambo hayo matatu, nami nitafuatilia na kujifunza pamoja nao. Asante.